Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ameniheshimisha. Haleluya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu maana ameniheshimisha.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Namshukuru Mungu amenitendea mambo makuu, mambo mengi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nilipokuja mahali hapa, sivyo kama nilivyo. Sivyo kama nilivyo, Mungu amenibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mtu ambaye nilipitia mapito mengi. Mume wangu alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini madhabahu hii imetenda mambo ya ajabu.
Mpe Bwana makofi.
Madhabahu imetenda mambo ya ajabu. Maana wakati tulipokuja hapa, baada ya mwaka mmoja alichaguliwa kwenda masomoni. Bwana Yesu
Mpe Bwana makofi. Na anapokea pamoja na watoto wake.
alienda kusoma, baada ya kusoma akapandishwa cheo.
Sema na mimi napandishwa cheo.
Baada ya miezi mitatu akaenda tena masomoni Tanga. Baada ya kumaliza akapandishwa tena cheo.
Sema na mimi napanda cheo.
Na si hayo tu, baada ya kufunguliwa mahali hapa, nilikuwa namuomba Mungu kwa muda mrefu anibadilishie nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilimwambia Mungu, tumekukimbilia wewe, lakini hatutaki tuwe kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu amenibadilishia mazingira.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Simama na wewe atakubadilishia mazingira. Piga makofi na vigelegele.
Mimi sijawa wa mwisho, bali nimekuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Aliyedhani mimi nilikuwa wa nyuma katika familia, Mungu amegeuza akasema nyuma geuka, nikageuka nikaona mbele.
Ngoja. Na kweli ukiangalia hiyo nyumba ni ya heshima, fanya hivi. Ya heshima. Itakuwa siku moja watakusalimia kwa heshima.
Mungu alisema atakiinua kinyonge kutoka mavumbini, atakipandisha hapo.
Hilo ndio neno. Mpe Bwana makofi.
Hakika huu ni wakati wangu wa kukaa na wakuu, kwa sababu sasa na mimi ninaonekana. Lakini ni kupitia madhabahu hii imeniheshimisha. Imeniheshimisha kila kona, si kwa watoto, si kwa uchumi, si kwa kila kitu. Hakika Mungu ameniinua. Nina kila sababu ya kumrudishia sifa na utukufu, maana amenitoa katika nyumba isiyokuwa na hadhi, leo ameniweka katika nyumba yetu.
Wacha wewe. Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Ameheshimishwa katika watu. Na kweli ni nyumba, sijui uko ndani ya kakaaje, ni kama familia ya watu nane inatakiwa ikae pale. Maana ni nyumba, sema ni nyumba. Tikisa namna, sema ni nyumba. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Kwa hiyo namtukuza Mungu sana, na kuna baraka zingine zinakuja mbele, hizo zina wakati mwingine.